Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake inaweza kufanya mazungumzo ya amani na Ukraine, lakini amefutilia mbali uwezekano wa kuzungumza moja kwa moja na rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky aliyemtaja kuwa asiyestahiki. Kwa maelezo ya kina kuhusu ripoti hii na Tatu Karema.
Putin amesema Urusi iko tayari kwa mazungumzo na wawakilishi wa Ukraine, lakini haioni nia yoyote kwa upande wa Ukraine ya kutatua masuala ya kisheria. Rais huyo amesema ikiwa kuna nia kujadiliana na kutafuta suluhu ya maafikiano, basi mtu yeyote anaweza kufanya mazungumzo hayo.
Нашим интересам.
Bila shaka tutajitahidi kwa kile kinachotufaa, kinacholingana na maslahi yetu, lakini kutoka kwa mtazamo wa kutia saini nyaraka, hapa bila shaka lazima wanasheria wathibitishe uhalali wa watu ambao wataruhusiwa na serikali ya Ukraine kutia saini makubaliano haya.
Писание здесь, конечно, должны быть, там юристы нам подтвердили легитимность тех людей, которые подписывать эти соглашения.
Awali akizungumzia kuhusu uwezekano wa mazungumzo, Putin alisisitiza kwamba makubaliano yoyote ya amani yanapaswa kuheshimu hali halisi iliyoko. Kiongozi huyo wa Urusi pia alidai kuwa mapigano hayo yanaweza kumalizika ndani ya miezi 2 ama mapema zaidi ikiwa mataifa magharibi yatakatiza msaada wao kwa Ukraine. Rais Zelensky alijibu kauli hizo za Putin kwa kusema kiongozi huyo wa Urusi anaogopa mazungumzo na kuongeza kuwa anatumia mbinu alizoziita kuwa za kijanja kurefusha mzozo huo wa karibu miaka 3. Zelensky amesema kuna fursa ya kuafikia amani ya kweli, lakini Putin anatatiza juhudi za kusitisha mapigano. Ukraine pia imeonya dhidi ya kutengwa katika mazungumzo yoyote ya amani kati ya Urusi na Marekani na kumshutumu Putin kwa kutaka kutumia vibaya nia njema ya rais wa Marekani Donald Trump katika mzozo huo. Haya yanajiri wakati ambapo jeshi la Ukraine limesema kuwa shambulizi lake la droni katika kiwanda cha kusafisha mafuta nchini Urusi limesababisha moto mkubwa na kuongeza kuwa linafanya tathmini ya ukubwa wa uharibifu uliofanyika. Wakati huo huo, shambulizi la droni za Ukraine katika eneo la mpaka la Urusi la Belgorod limesababisha kifo cha mama na mtoto wake wa umri wa miaka 2. Haya yamesemwa leo na gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov. Katika hatua nyingine, Urusi imesema leo kuwa imedungua zaidi ya droni 100 za Ukraine katika shambulizi la usiku kucha, huku jeshi la Ukraine likisema kuwa Urusi pia imeshambulia kwa droni usiku kucha. Hapo jana jeshi la Urusi lilisema vikosi vyake vimeuteka mji mmoja mkubwa katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kharkiv nchini Ukraine, huu ukiwa ufanisi wa hivi karibuni zaidi wa udhibiti wa kimaeneo kwa vikosi vya Urusi vinavyozidi kusonga mbele katika uwanja wa vita. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimekomboa kijiji cha Dvorichna ambacho kilikuwa na wakazi zaidi ya 3,000 kabla ya mapigano. Mji huo ulitekwa na Urusi mwanzoni mwa vita hivyo mnamo mwaka 2020 kabla ya kutolewa tena na Ukraine miezi michache baadaye katika mashambulizi ya kisasi.